Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Habari Njema katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ikiwa ni Alhamisi, juma la tano, kipindi cha kawaida, mwaka A, mwaka wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 18 hadi ya 25 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 7 aya ya 24 hadi ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliondoka Nazareti akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidon, akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kustirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani, na yule pepo amekwisha kumtoka. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, nawakaribisha katika tafakari ya neno la Mungu ambayo tumetoka kulisikia hivi punde, ambapo tumeweza kusikia Yesu akiwa katika mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kustirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Ndugu zangu katika Kristo, kupitia somo hili la Injili naomba tutafakari zaidi imani ya huyu mwanamke Myunani. Wakati Yesu anamwambia kwamba watoto walipaswa kulishwa kwanza na haikuwa vizuri kuchukua mkate wa watoto na kuwatupia mbwa. Hivyo yaweza kuwa alikuwa akiumia na kuvunjika moyo, lakini alizamilia kumsaidia binti yake kupona. Basi akamjibu Yesu na kumwambia kwamba mbwa hula makombo ya watoto. Yesu aliweza kumtuza yule mwanamke kwa imani yake kubwa na uvumilivu wake kwa kumponya binti yake. Ndugu zangu katika Kristo, wakati tunakabiliwa na hali ambazo tunahitaji Mungu aweze kutufanyia wepesi, basi hatupasa tusife moyo wakati inavyoonekana kwamba hasikii au hajibu maombi yetu. Yatupasa kuendelea na tumaini la kupata baraka kutoka kwake na tusikate tamaa, kwa sababu inaweza ikawa wakati tunaacha kumtegemea ndio wakati ambao ametenga kwa ajili yetu. Kuna mtu alishawahi kusema kwamba ikiwa unataka kufaulu, weka jambo muhimu kuwa jambo muhimu. Je, unataka kufaulu katika mambo ya mbinguni? Je, lengo lako ni kukaa katika ushirika na urafiki na Yesu bila kujali hali? Watu wengi huondoka kanisani kwa sababu wamekerwa na mzee wa kanisa au shemasi au labda hata mchungaji. Ninaamini Yesu alijumuisha kisa cha mwanamke huyu kwa ajili yako na mimi ili atupatie sisi ujasiri. Haijalishi ni nini kinaweza kutokea maishani mwako, lakini kamwe usiruhusu chochote kikubadili kuacha kumkumbatia Yesu na kubaki katika ushirika wake. Ndipo utapokea baraka iliyoahidiwa. Mwanamke Myunani aliyevumilia changamoto na kuwa na imani kubwa hadi binti yake anapata uponyaji. Nasi pia katika maisha yetu yatupasa kuwa na uvumilivu hadi mwisho bila kujali changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba nazo katika maisha yetu, ambazo tunakumbana nazo katika maisha yetu, kama vile kukatishwa tamaa. Kristo alijaribu imani na uvumilivu wa huyu mwanamke Myunani, naye akawa na uvumilivu na imani kubwa kwamba Yesu atamponya binti yake. Upendo wake na kumjali binti yake ilikuwa ni kwa kiasi kikubwa kuliko kiburi chake cha kibinafsi na hadhi.
Hivyo ilimpasa kwa ajili ya binti yake aendelee kuvumilia mpaka apate matokeo aliyotegemea kuyapata. Nasi pia katika maisha yetu, Kristo hujaribu kutupima uvumilivu na imani zetu ili aweze kutufanikishia maombi yetu. Yatupasa kusali bila kuchoka, kwani Yesu hutumia njia mbalimbali za kuweza kujibu maombi yetu. Kwa Yesu yote yanawezekana, naye hujibu kwa wakati wake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Leonard Deus Shelembi wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,